Wanamazingira kutoka kaunti ya Homa-Bay sasa wanaonya kuhusu utumizi mbaya wa mifuko ya plastiki ambayo inahatarisha hali ya Ziwa Victoria. Hii ni baada ya kubainika kuwa mifuko mingi ya plastiki huishia kwenye ziwa hili na hata kuhatarisha maisha ya viumbe vya baharini. James Latano anaarifu zaidi kutoka Homa-Bay.
Ziwa Victoria limesalia kitega uchumi kwa zaidi ya wavuvi 20,000 wanaoendeleza shughuli zao ufuoni mwa Ziwa Victoria na hata katika visiwa vitano viliomo ziwani humo. Hata hivyo, uchafu unaozidi kuelekezwa kwenye ziwa hilo, haswa mifuko ya plastiki, huenda sio tu kulemaza shughuli ya uvuvi, bali pia kuhatarisha maisha ya utumizi wa samaki kama kitoweo kwa binadamu. Wanamazingira hawa wakionya kwamba mfuko ya plastiki huenda ukaleta madhara kubwa kwa maisha ya wanaotegemea samaki kama lishe.
I said that the plastic number surpasses the number of fish in the water bodies. So it is a collective responsibility whereby we would like each and every person to be on board this spaceship to see on how best can we really salvage the world from plastic pollution. Because plastic pollution is now becoming a menace.
Visiwa viliomo ziwani humo vimeathirika pakubwa kwa kutupa mifuko hiyo ziwani, hali ambayo wanasema inahatarisha zaidi maisha majini.
Aquatic life is affected in that they are clogged, they are killed, okay? Then we have microplastic issues, right? That also affect our water bodies, okay? Then the general pollution of polythene. It makes the environment ugly, and being a versatile material, disposing of polythene is a threat. It is everywhere, okay? It doesn't degrade, and therefore there should be a proper mechanism on how it should be disposed.
Serikali kuu ikianza shughuli ya usafi na utunzaji wa ufuo wa Ziwa Victoria, hii ikiwa ndiyo taswira ya hapo awali, na kwa sasa shughuli ya kujenga upya imeibua matumaini ya kurejesha hali safi ya mazingira ufuoni Victoria.
This is also something that has brought a lot of medical and health attention to our practitioners and a lot of pressure to our hospitals. But I can really promise you that the government, through Her Excellency the Governor, has formed a think tank team that is taking the county through this process to ensure that the situation is reversed.
Ari ya wanamazingira hawa ni kurejesha hadhi ya Ziwa Victoria ambayo kwa muda mrefu imekuwa kitega uchumi kwa wengi. James Latano, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa-Bay.